Mimi Brigadier General Marco Elisha Gaguti, mkuu wa mkoa wa Kagera, naomba kutumia fursa hii kupitia Radio Mbiu Sauti ya Faraja na Radio Maria Sauti ya Kikristu nyumbani mwako kutoa salamu kwa Wanakagera na Watanzania wote katika msimu huu wa Christmas na tunapoelekea mwaka mpya wa 2020. Awali ya yote niwashukuru Wanakagera wenzangu kwa matendo mema yenye faraja na kuchapa kazi katika mwaka 2019. Kwangu kama mkuu wa mkoa tumekuwa na mwaka wa utulivu sana, hali ya ulinzi na usalama imeimarika sana, lakini kumekuwa na tija kubwa katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Ni kwa muktadha huo nachukua fursa hii kuwaombea heri ya Christmas Wanakagera wote na Watanzania wote. Aidha, nawaombea heri kuu katika mwaka mpya ujao wa 2020. Niwaombe Wanakagera wenzangu, katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tuendeleze utamaduni wetu wa kusherehekea kwa upendo, furaha na amani kama ilivyo desturi yetu. Lakini kwa upande wa serikali niwahakikishie kwamba wakati wote katika misimu hii ya sherehe tunaimarisha sana swala zima la ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanasherehekea sherehe hizi kwa amani na furaha na upendo kwa kila mmoja. Na wale wachache ambao wana tabia ya kutotii sheria bila shuruti, basi wawe na uwezo wa kuchukua hatua, lakini pia tutategemea sana ushirikiano na wananchi ya kutoa taarifa kwa vitendo vitakavyokuwa vya uvunjifu wa amani. Niwaombe tutumie kipindi hiki pia kufanya tafakuri ya wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunapotaka kwenda. Natamani kuona kama mkuu wa mkoa mwaka 2020 unakuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa zaidi kuliko mwaka 2019. Kwa tujipange vizuri, kuanza vizuri mwaka wa 2020. Na kipindi hiki cha mwaka 2020 nataka tujipambanue kwa kufanya kazi zaidi ili tupate mafanikio makubwa zaidi. Nataka niwaombee wananchi wa mkoa wa Kagera mafanikio katika mtu mmoja mmoja, katika jamii zetu, mafanikio makubwa katika mkoa wetu kiuchumi, lakini pia tuchangie mafanikio makubwa katika taifa letu. Tumejipambanua kwamba mkoa wa kimkakati wenye fursa nyingi, kwa sababu tunapakana na nchi jirani na fursa nyingi za kibiashara, lakini uwepo wa miundombinu wezeshi kufikia nchi hizo jirani. Na niwakumbushe tu mwaka 2020 tutakuwa na ujio wa meli ya MV Victoria ambayo itaanza tena kazi katika maeneo ya bandari zetu za Kemondo na hapa Bukoba, na itakuwa na uwezo wa kwenda mpaka nchi jirani. Kwa tujiandae kushiriki katika mikakati mipana ya kiuchumi ya mkoa